Ishara ya ndoto kinabii, pale ambapo mtu akaota ndoto akaona yupo gizani, yani umelala unajiona upo kwenye giza, giza zito, giza totoro, unaona unapapasa, unapapasa, yani uoni na ni gizani kabisa, na ni kwenye ndoto. Unajiuliza sasa, kwa nini niote ndoto nipo gizani namna hii? Kwa nini niote ndoto nione nipo kwenye giza kiasi kwamba sioni napapasa? Sasa kila ndoto inakuwa imebeba maana yake kiroho. Kila ndoto inakuwa imebeba maana yake kinabii. Sasa unapoletewa ndoto unajiona kwamba upo gizani, unajiona kwamba unapapasa kwenye giza. Sasa moja ya ishara tunasema kwamba huo ni upofu wa kiroho. Huo ni upofu wa kiroho, maana yake unaonyesha wazi kwamba ulimwengu wako wa roho upo katika giza nene ambalo hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukafanya jambo lolote lile kinabii. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona upo gizani, ukiota ndoto ukiona unapapasa kwenye giza, unateseka, unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nipo gizani? Sasa tafasiri ya kwanza, maana yake ulimwengu wako wa roho upo gizani, maisha yako yapo kwenye giza. Na ndio maana ukisoma ile Isaya 60 pale maandiko anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia. Maana yake nini? Mtu huyu aliyekuwa kwenye giza nuru yake imemjilia. Sasa ukiletewa ndoto ukijiona kwamba upo gizani unapapasa, maana yake ni upofu wa kiroho, hauwezi kujua majira ya kujiliwa kwako. Majira namna gani? Majira mema yanapokujiria hauwezi kuyaona, majira mabaya yanapokujiria hauwezi kuyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wako wa roho upo katika giza, maisha yako ya kiroho yapo katika giza. Kwa hiyo utaishia kupapasa yale mambo mazuri, vile vitu vyema ambavyo vilitakiwa vipate hautavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo katika giza, upo katika giza. Ndio maana ukaletewa ndoto ukaona unapapasa gizani. Nini kifanyike unapoota ndoto ya namna hii? Jambo la kwanza tunasema kwamba ni kuhakikisha unaingia katika maombi ya toba, kwa sababu kila ndoto mbaya ulimwengu wa roho jua kabisa kuna mlango wa dhambi umefunguka. Kwa ni muhimu sana ukanyenyekea katika toba, kutubia kwamba Mungu, ninaomba toba mahali popote ambapo mawasiliano yangu baina yangu mimi na wewe yameharibika ikapelekea kujikuta nipo katika giza. Tubia, ungama. Utakapoungama hapo sasa ndipo Mungu atakapokupa baraka na mafanikio na matokeo thabiti katika maisha yako. Lakini jambo la pili, anza kuomba maombi ya kuondoa giza ulimwengu wa roho. Hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, alipoona giza ni kikwazo kwake katika uumbaji, akasema iwe nuru. Kwa hiyo nuru ilipotokea akapata nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi na zaidi katika uumbaji. Kwa hiyo katika maisha yako pia hakikisha unalitenga giza katika uumbaji wa mafanikio ya maisha yako, katika uumbaji wa mafanikio ya ndoa yako, ya familia yako, ya uchumi wako, ya uzao wako, ya biashara zako. Hakikisha unaomba maombi ya kujitenga na giza. Hakikisha unaomba maombi ya kusambaratisha giza na kuita nuru. Sasa nuru ya Bwana iweze kutawala, iweze kuwa pamoja na wewe katika maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii kupata mafundisho mbalimbali yanapotoka. Shalom shalom, Maranatha. Na kutakia wakati mwema. Amen. Ishara ya ndoto kinabii, pale ambapo mtu akaota ndoto akaona yupo gizani, yani umelala unajiona upo kwenye giza, giza zito, giza totoro, unaona unapapasa, unapapasa, yani uoni na ni gizani kabisa, na ni kwenye ndoto. Unajiuliza sasa, kwa nini niote ndoto nipo gizani namna hii? Kwa nini niote ndoto nione nipo kwenye giza kiasi kwamba sioni napapasa? Sasa kila ndoto inakuwa imebeba maana yake kiroho. Kila ndoto inakuwa imebeba maana yake kinabii. Sasa unapoletewa ndoto unajiona kwamba upo gizani, unajiona kwamba unapapasa kwenye giza. Sasa moja ya ishara tunasema kwamba huo ni upofu wa kiroho. Huo ni upofu wa kiroho, maana yake unaonyesha wazi kwamba ulimwengu wako wa roho upo katika giza nene ambalo hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukafanya jambo lolote lile kinabii. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona upo gizani, ukiota ndoto ukiona unapapasa kwenye giza, unateseka, unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nipo gizani? Sasa tafasiri ya kwanza, maana yake ulimwengu wako wa roho upo gizani, maisha yako yapo kwenye giza. Na ndio maana ukisoma ile Isaya 60 pale maandiko anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia. Maana yake nini? Mtu huyu aliyekuwa kwenye giza nuru yake imemjilia. Sasa ukiletewa ndoto ukijiona kwamba upo gizani unapapasa, maana yake ni upofu wa kiroho, hauwezi kujua majira ya kujiliwa kwako. Majira namna gani? Majira mema yanapokujiria hauwezi kuyaona, majira mabaya yanapokujiria Hauwezi kuyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wako wa roho upo katika giza, maisha yako ya kiroho yapo katika giza. Kwa hiyo utaishia kupapasa yale mambo mazuri, vile vitu vyema ambavyo ulitakiwa vipate hautavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo katika giza, Upo katika giza. Ndio maana ukaletewa ndoto ukaona unapapasa gizani. Nini kifanyike unapoota ndoto ya namna hii? Jambo la kwanza tunasema kwamba ni kuhakikisha unaingia katika maombi ya toba, kwa sababu kila ndoto mbaya ulimwengu wa roho jua kabisa kuna mlango wa dhambi umefunguka. Kwa ni muhimu sana ukanyenyekea katika toba, kutubia kwamba Mungu, ninaomba toba mahali popote ambapo mawasiliano yangu baina yangu mimi na wewe yameharibika ikapelekea kujikuta nipo katika giza. Tubia, ungama. Utakapoungama hapo sasa ndipo Mungu atakapokupa baraka na mafanikio na matokeo thabiti katika maisha yako. Lakini jambo la pili, anza kuomba maombi ya kuondoa giza ulimwengu wa roho. Hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, alipoona giza ni kikwazo kwake katika uumbaji, akasema iwe nuru. Kwa hiyo nuru ilipotokea akapata nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi na zaidi katika uumbaji. Kwa hiyo katika maisha yako pia hakikisha unalitenga giza katika uumbaji wa mafanikio ya maisha yako, katika uumbaji wa mafanikio ya ndoa yako, ya familia yako, ya uchumi wako, ya uzao wako, ya biashara zako. Hakikisha unaomba maombi ya kujitenga na giza. Hakikisha unaomba maombi ya kusambaratisha giza na kuita nuru. Sasa nuru ya Bwana iweze kutawala, iweze kuwa pamoja na wewe katika maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii kupata mafundisho mbalimbali yanapotoka. Shalom shalom, Maranatha. Na kutakia wakati mwema. Amen.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.